Tayari mida ya saa 6 dakika 42 ikiwa ilikuwa ni muda wa kukujia na matangazo ya mchana kati, lakini kwa dharura iliyopo kwa sasa mjini Uvira tunakupatia nafasi mahususi special exactement kumsikiliza mkuu wa jiji ambaye ni Kifara Kapenda Kiki, meya kwa muda. Ujambo na karibu
Jambo sana ndugu.
Bwana Kifara Kapenda Kiki, labda tungetaka kujua hali halisi ya mwingine yako kiusalama ikoje kwa sasa?
Okay, nafikiri nilipita hapa asubuhi na niliwatangazia wakaaji wote kama hali iko au contrôle, puisque rapport zote zenye nilikuwa nazo, mambo yote yako contrôle mpaka hivi, mambo yote yako contrôle.
Ndio.
Mais niliweza pia kuwatangazia, nawaambia magumu makubwa, tactique kabambi ya adui ni eke alikuwa alijitayarisha eke kati zetu gisi nasemaga, nilikuwa nasema kila mara pako wa FARDC wazuri na wabaya, pako wazalendo wazuri na wabaya, na pako raia wazuri na wabaya. Donc imeonekana sasa kwa hii hali ya leo, donc
Ndio.
apatie le pied.
Ndio.
Donc kwa hali ya leo imeonekana kama mlipuko ya mabombu na njo méthode yenye nani iko na anatumikisha adui.
Nafikiri waliolipua hizo bomu ni askari jeshi wa FARDC.
Non, siwezi kusema kwa hakika ke nani mwenye alipusha ile mabomu, mais est-il que ni ile milio ya bomu njo iliweza kuleta panique Uvira mzima leo, na watu wakawazia kama peut-être Uvira adui wameingia. Na natafuta tena kutangazia raia kama adui hayaingia, na watu wakuwe encore davantage bakini, puisque tout simplement adui hayaingia. E tuko tuna ile difficulté ya kuwa na ba faux FARDC wenye wako na profiter hii wakati sasa kuzunguruka kuangalia gisi gani wanaweza kurançonner watu, et pourtant haiko mambo ya vita, ni mambo tout simplement ya psychose. Donc wanaharibisha mazingira na watu wote wanawazia kama pale wanafungua njia kwa adui, na adui njo kazi yake na njo tactique yake. Na kama tungaliki tuko hapa tuna résister, c'est puisque tunayo ile imani na tunawazia kama tuwe au contrôle, mais tukifungulia ile njia ulie tutumike kazi wa hii wakati kutafuta wale wahalifu, wale watu wako utiliser sasa hivi, nafikiri tutapatia sasa adui ile opportunité. Or nawazia kama na ndio maana nafika hapa kuweza kutangazia raia kama tuko tungali na tunapaswa kusimama de façon que adui asituingilie.
Kwa maana hiyo ile bomu ilikuwa nateguliwa juu ingelipuka labda ingekuja umiza watu. Kuprevenir maafa, ndio maana balilipua tuseme.
Simio nasema hivi, unaona raia, c'est vrai, kwa hii wakati anaogopa juu hajue kenye kiko, na kama tunafika hapa kwenye studio ni kuweza kuambia kama réellement haiko vita ile moya, ni uhakikisho hakuna vita, mais niliwatangazia tangia asubuhi ni parmi ba stratégie ya adui. Donc utakutana watu wanasema oh, walisema kama watakuya kesho, si cela cela cela. Donc njo kisi wanatangulia kwanza, bakisha kuparalyser mwingine, wanaparalyser watu, watu wanasikia boga. Hii wakati unakutana sasa kama ni wasoda wako mudébandade, kama ni wazalendo, nimesikia ngamba ya Kavimvira kule wazalendo wanasimama na wasi wazalendo wa kweli, njo wakati ya kusimama hivi sasa kuangalia nini na puisque adui hayaingia ndani, ni adui wa ndani ndio mwenye anafanya kazi saizi. Sasa wazalendo wa kweli na wa FARDC wa kweli ndio wakati ya kufanya kazi tu, wakifanya kazi yao ule adui hata jongea. Kama kazi haifanyiwe, kila mtu sasa kimbia automatiquement panapana occasion à ce que mgini ya nguvu. Na tunawazia kama tunafanya aliko kwa wale wa vrai, ikuwe wa citoyen, ikuwe wazalendo wa vrai, ikuwe FARDC wazalendo, hakuna vita s'il vous plaît, mais tuangalie adui wa ndani ndio mwenye kucréer hii psychose inatuparalyser saizi.
Tukiwa mjini Uvira, tutarajie kwamba hatua hii au hali hii Wakuu viongozi wa jimbo kama wa kitaifa niveau national wanaijua. Je, kurusha kwa angalau majibu ya matumaini kutoka kwa wakuu viongozi wa jimbo wa taifa wana
Njo parmi udhaifu, njo parmi udhaifu tuko nayo. Kama mimi nasimama hapa, sisemi kama mimi na mimi sina maisha ya inaweza kuogopesha. Donc najitolea juu ni combat yenye effectivement mimi najitolea. Nawaza kama tukisimama sababu vile gisi nasimama hapa hivi, adui hata jongelea hata siku moja. Ni sasa tukiogopa sisi wote tunampatia njia, na njoo aliko yenye nifika kufanya hapa. Tusimame wandugu, wale vrai wasimame, tusimame kabisa, tuangalie jinsi gani tunaweza kuchunga mji yetu, puisque adui angaliki mbali déjà tayari ashatu paralyser si wote, kila mtu machumba, kila mtu akimbia, kila mtu et pourtant kila mtu anatoka mgarde yake. Vrai soldat saizi iko mfasi yake, vrai mzalendo saizi iko fasi yake, vrai citoyen saizi iko makini, iko naangalia, najiuliza yue nini naendeka. Na wakati tuko optimiste vile, nafikiri mambo itaendeka.
Ulikuwa unaalika watu wafanye, tufanye kazi yetu kama kawaida, lakini wakati mwingine ile hali ya kunyanyaswa au ya kunyang'anywa inaleta pia hofu.
Ndio. Ndio.
Labda watu watatumia mbinu gani angalau
Sinjo pale kwenye mimi nafikiri kama naalika par exemple FARDC, commandant ville na wakomanda wote wako wenyewe wakia hapa wenye hawako ku front, waitishe wasoda wale wenye kuwatii, wawapakize ndani ya magari, waangalie, puisque hapa wasoda wenye kutembea tembea hapa kuzagazaga wanaweza kunyang'anya watu wa telefoni, wale ndio wa faux wa FARDC. Donc na ile haiko tabia exactement ya wazalendo, na kama pako wazalendo wa pili hii wakati ba vrai il faut basimame sasa, babaoneshe wale mfano. Na kwa kweli masasi mkisikia kwa hii wakati haiko masasi ya vita, hapana, inapaswa kuwa masasi ya kuangalia gisi gani ya kuéliminer bale ba faux bale tuingilia. Na il faudrait ce que kama bale ba vrai bako iko batafute kila fasi kwa batakuwa bajiregrouper, baangalie gisi gani wanaweza kutafuta kufaire face ya wale wa faux, puisque adui hayakuwa hapa nakamilisha tena en dehors ya bainfiltrés yake wanafanya kazi, mais adui comme tel hayakuwa hapa. Na kama ba vrai bangai wanasimama, nafikiri ngambo ya plaine kule wangaliki effectivement wanafanya kazi zao juu ya kudhibiti aseke wasiingie, mais comme tactique yao ni terreur, ni kuogopesha, hiyo mabomu ina paralyser activité ya ville. Ville ilikuwa mzuri sans aucun problème, mais sasa hivi pako tatizo, watu benao kwenye wako wanajiuliza ni nini, na ndio maana nilipata ile courage ya pia hapa ku studio tayari pia juu ya mguu naona ile mascenario tuko nasema, unakutana wasoda wanazunguka zunguruka, unajiuliza hao wanafanya nini, na pako wasoda mimi peke nimeona tayari wanatafuta kunipiga mimi peke masasi, wanatafuta kunipiga masasi, na mwenye alikuwa anashindikiza iko alilumia ile masasi, mais haiko adui ndio wanatafuta bale ndio ba faux FARDC na bako eko na tumewaona, na wengine wa faux wako eko wenye walikuwa déjà utilisé avant wako. Sasa na sisi tuangalie gisi gani tunaweza kufanya makini de façon que tuangalie gisi gani ya na alika par exemple wa commandant ville FARDC pako wa soda wanazunguruka wanazagaza na babunduki, ole waende kuangalia kwa adui kule kwenye anapaswa kumchungia, banakuwa mzunguruka hapa kutafuta kuiba wa telefoni ya watu kunani ile kabisa. Tunaalika hapa kwenye wako wote kwenye kusikia watraquer wale wa faux de façon que kimya ibakie, na sisi wote makini tuangalie kwenye adui atatokezea juu hata ingia hapa kwetu.
Tunakushukuru kwa ujumbe huu ambao ni wa kuhamasisha pia kuweka watu moyo, Bwana Kifara Kapenda Kiki, kwa vile watu mioyo ilikuwa ishakuwa inatoka kabisa. Hata tulikuwa maeneo ya Mabenge, soko inakuwa kama inasambarana baada ya kusikia hizo bomu, pia hizo tracasserie zimepelekea watu kwa hofu sana.
Ndio. Si mingi mina nayua par exemple bapele kwa pata partout weye hivi na hivi na hivi, ni mambo ya kujitolea ndugu yangu. Mimi natoka ku bureau la mguu, sikupanda gari, natoka kwa ku bureau la mguu mpaka hapa ku studio.
Bila shaka.
Donc mwe mko hapa, hata kama ni sasa nitakuwa nakutana mko mkazi.
Kwa mkazi exactement.
Na ndio niko naalika kila watu wakuwe, kila mtu makini kuangalia jinsi gani bale wenye wanatafuta kuleta mambo ya ilani bana signaler, hata kusignaler kwenye viongozi. Tunaita wanani wanakuwa kuwashughulikia juu tuelimine wale walikuwa na tracasser batu olie batu waveye wakati juu vita hakuna. Natangaza wandugu, vita haiyakuwa hapa Uvira andeo ya wale wa kolabo, wale watu wanatumikia, wale wamelipwa na wanachunga peut-être makazi par rapport ya promesse waliwapatia, ndio wanafanya vurugu juu watu wa décourager na wapane njia ili ule adui aingie.
Tunashukuru Meya kwa muda, kwa huo hakikisho na hiyo kauli za kutupatia moyo, na hivyo nafikiri kila mara utakuwa na nafasi labda ya kuja kutupatia hali halisi ya jiji la Uvira, ikiwa hapa pia tuko kazini na ikiwa ni radio communautaire. Na fikiri kwamba inatosha.
Neno la mwisho ni kuambia raia wa Uvira tuko pamoja na Mungu aendelee kutubariki. Uvira ne tombera jamais. Merci.
Merci kwa kauli hiyo. Uvira ne tombera jamais ya Kikifara Kapenda Kiki kama meya kwa muda wa jiji la Uvira. Ndipo tunaweka nukta kwa makala haya mahususi kabisa ya jiji la Uvira ambayo ilikuwa inaongozwa nami Heritier Mbindo, ikiwa mwandalizi na mtangazaji wa makala haya kupitia pia mitambo ya Radio Le Messager. Alamsiki.
Très bien. Le message est passé, je pense.